Kwa kweli kwa ujio wa hii boti ndani ya Ziwa Victoria, kwa kweli si tunazungumzia vizuri.
Ziwa Victoria linachukuliwa kuwa mojawapo ya maeneo hatari zaidi ya maji duniani kutokana na idadi ya vifo vinavyorekodiwa kila mwaka.
Ukija kuangalia maisha ya sasa hivi, kuna watu wengi sana huko visiwani wanaoishi na wanahitaji huduma kama hizi za ambulance.
Kwa mujibu wa ripoti ya CNN, mchanganyiko wa hali mbaya ya hewa, mawasiliano duni na ukosefu wa rasilimali ni sababu kuu tatu zinazopelekea vifo vingi katika kila kilomita ya mraba katika ziwa hili la maji safi.
Madhumuni makuu ya chombo hichi ni kwa ajili ya matibabu ndani ya maji, lakini pia itakuwa inatoa msaada wakati wa uokozi.
Maelfu kwa maelfu ya watalii hutembelea Ziwa Victoria kila mwaka, licha ya ukweli kwamba baadhi ya vyombo vya habari vinadai kuwa ni miongoni mwa maeneo hatari zaidi barani Afrika.
Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Lake Victoria Basin Commission wakaamua kutengeneza mradi huu mkubwa kabisa katika East Africa ambao unafanyikia hapa Tanzania, ambapo tuna component nyingi za huu mradi. Moja kati ya mambo ya component ya huu mradi ni kujenga kituo maalum cha uokozi.
Uvuvi ni mojawapo ya vivutio vya likizo katika Ziwa Victoria, lakini ni muhimu kutambua kuwa watu wengi hufariki kutokana na ajali za vyombo vya majini na kuzama, huku sababu kadhaa ikiwa ni hali mbaya ya hewa na kupinduka kwa boti.
Mwaka 2007 Baraza la Mawaziri la Afrika Mashariki, East African Community, iliidhinisha mradi wa Multinational Lake Victoria Maritime Communication and Transport.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Hii leo tunatuama kuangaza na kumulika juhudi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kulifanya Ziwa Victoria kuwa sehemu salama. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni, nasema karibu tuwe sote hadi tamati. Kwa wengi, Ziwa Victoria ni kama mama anayetunza familia kubwa, hulisha, huajiri, hufurahisha. Lakini pia ni mama mwenye huzuni, machozi yake hujificha ndani ya maji yake marefu, kila tone likiwakilisha roho iliyopotea. Ziwa hili ambalo ni kubwa zaidi barani Afrika na la pili duniani kwa maji safi, limejipatia sifa mbili zinazoshindana: ni chanzo cha uhai na ni kaburi la wengi. Kwa wakazi wa visiwa vya Ziwa Victoria, wanasema kwa muda mrefu wamekuwa katika mkwamo, walisafiri na kufanya shughuli za uvuvi ndani ya ziwa hili kwa mawazo makubwa. Hosea Limbe Agali ni mkazi wa Mwanza, anakumbuka wanayopitia.
Ukija kuangalia maisha ya sasa hivi, kuna watu wengi sana huko visiwani wanaoishi na wanahitaji huduma kama hizi za ambulance ili kuweza kuwachukua na kuwaleta sehemu zilizo salama zaidi.
Ziwa Victoria ndio ziwa kubwa zaidi barani Afrika na ziwa la pili kwa ukubwa wa maji safi duniani. Kwa eneo la uso ni hifadhi kuu ya mto Naili, ambapo ziwa limegawanyika katika eneo la Tanzania ikiwa na asilimia 51, Uganda asilimia 43 na asilimia 6 iliyobaki iko nchini Kenya. Swala la kukosa chombo cha kuokoa au kupata matibabu ya haraka ziwani, anasema Bwana Limbe, ni jambo lililokuwa mwiba mkali.
Mgonjwa alikuwa anaweza kupatwa na shida, kumtoa kule na kumleta huku ilikuwa ni ngumu sana.
Ziwa Victoria linachangia katika uchumi kupitia mauzo ya samaki nje ya nchi, kilimo, utalii na mambo mengine. Pia linatoa ajira kupitia shughuli za moja kwa moja za uvuvi, miundombinu ya usafirishaji, hivyo kuwa chanzo cha kipato cha mamilioni ya watu wanaoishi kando kando ya ziwa au wanaofanya biashara ndani yake. Mwaka 2007 Baraza la Mawaziri wa Afrika Mashariki lilipitisha mradi wa Multinational Lake Victoria Marine Transport and Communication Project. Mwaka 2016 Benki ya Maendeleo ya Afrika iliidhinisha kufadhili mradi huo kwa miaka minne kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2022, japo mradi huo ulisuasua kwa sababu Kenya ya kujitoa katika hatua za awali. Mkondo mpya ukachukuliwa na serikali ya Tanzania na Uganda katika kukamilisha mradi huo kutoka mwaka 2020 hadi mwaka 2025, na sasa boti ya uokozi imewasili nchini ndani ya maji ya Ziwa Victoria.
Hata hivyo, mabadiliko yaliyofanyika baada ya Kenya kujitoa na kufanya mradi huu kusuasua kwa hatua za awali, mradi ulianza rasmi mwaka 2020 na umepangwa kukamilika mwezi Septemba 25.
Lengo kuu la mradi, ambayo thamani ya mradi wote mkuu ni bilioni 64.
Kwa wakazi wa visiwa vya Ziwa Victoria, ujio wa meli hii ni kama mvua ya kwanza baada ya kiangazi cha muda mrefu. Hosea Limbe, mkazi wa Mwanza, anaonyesha matumaini makubwa.
Kwa kweli kwa ujio wa hii boti ndani ya Ziwa Victoria, kwa kweli sisi tunazungumzia vizuri. Kwa sisi tunavyozungumzia, kwa kweli tunazungumzia ni jambo zuri. Serikali ya Mama Samia kwa kweli imetutendea haki.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, gharama za ununuzi wa boti hiyo ya kisasa ni shilingi bilioni 4.25 za Kitanzania, ikitengenezwa nchini Uturuki na ikawa ni sehemu ya mradi mkubwa wa kusaka suluhu ya changamoto ya usalama ndani ya ziwa hili. Mnamo tarehe 23 Juni, nuru mpya ikachomoza katika jiji la Mwanza, meli mpya ya kisasa ya uokozi ikiwasili kutoka mkoani Mtwara, ikiletwa chini ya usimamizi ya wakala wa meli Tanzania TASAC. Kwa mujibu wa Joseph Mkumbo, kaimu ofisa mfawidhi wa TASAC mkoa wa Mwanza, meli hiyo tayari inafanya majaribio ndani ya maji ya Ziwa Victoria.
Ujenzi wa boti hii ulifanyika nchini Uturuki kwa kampuni inayojulikana kama Loka Mahendis Jemi Mark Plus. Wakati wa ujenzi wa boti hii ulifanyika wataalamu kutoka shirika la wakala wa meli waliopata fursa ya kutembelea nchini Uturuki mnamo tarehe 8 mpaka 13 Septemba 2024, na walipofika walikuta ujenzi upo 70%. Mara baada ya ujenzi huu kukamilika, boti hii ilisafirishwa kuletwa nchini Tanzania na kushushwa katika bandari ya Mtwara. Maandalizi ya kusafirisha boti hii kutoka bandari ya Mtwara kuja mkoa wa Mwanza kupitia njia ya barabara yalianza miezi miwili iliyopita na kampuni inayotambulika kwa jina la Rafael Logistics ya mkoani Dar es Salaam. Mnamo tarehe 23 Juni 25, boti ya matibabu ilifika katika eneo la Busisi kwa ajili ya kushushwa.
Nahodha Grayson Marwa, ambaye ni mkaguzi wa meli za ndani na nje ya nchi, anasisitiza tofauti ya meli hii mpya na zile zilizokuwepo awali.
Tofauti ya chombo hichi na vyombo vingine, kwanza hii ni hospitali inayotembea ndani ya maji na ni hospitali ya kisasa sana. Ina uwezo wa kulaza wagonjwa wanne kwa mara moja kwenye vitanda, yani maana yake kuna vitanda vinne, wagonjwa wa kike na wagonjwa wa kiume pamoja na watoto. Lakini pia ina uwezo wa kumsaidia mtu akiwa na tatizo la upumuaji. Kwa mfano mtu amepata dharura ya ajali au ugonjwa utakomfanya apate shida ya upumuaji, kuna miundombinu ya kuzalisha hewa ya oksijeni kumsaidia. Lakini pia kuwafanyia upasuaji mdogo inapotokea mtu alipata maumivu au matatizo wakati wa dharura au labda maeneo ya visiwani, inafika inatoa huduma kule na kuweza kuwasaidia wagonjwa kuweza kuwafikisha katika hospitali ambazo zina miundombinu yote.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, utekelezaji wa mradi huu ni sehemu ya juhudi za serikali ya Tanzania kukamilisha usalama wa watumiaji wa ziwa hili.
Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Basin Commission, Lake Victoria Basin Commission, wakaamua kutengeneza mradi huu mkubwa kabisa katika East Africa ambao unafanyikia hapa Tanzania, ambapo tuna component nyingi za huu mradi. Moja kati ya mambo ya component ya huu mradi ni kujenga kituo maalum cha uokozi. Mkifika pale Malaika mtaona pembeni kidogo ya Malaika Beach, mtaona jengo kubwa la kisasa linajengwa.
Kwa macho ya wengi, Ziwa Victoria ni kioo cha bahati na maafa. Ni mahali ambapo ndoto hutimia, lakini pia huzikwa. Hata hivyo, kwa uwekezaji huu mpya, huenda giza lililozingira likaanza kupasuliwa na mwanga wa matumaini. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda anaongeza kuwa katika utekelezaji huu, serikali ya Tanzania imetimiza vigezo vyote vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hivyo kuaminiwa kuendesha mradi huu mkubwa ambao thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 64.
Kwa hiyo mamlaka husika zitoe mawasiliano kwa umma, kwa sababu moja kati ya component ya huu mradi ni kuwaelimisha watu wanaoishi kando kando ya ziwa wajue facilities, wajue umuhimu, wajue namna ya kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa, lakini pia kushiriki katika uokozi inapojitokeza ajali.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, na kufika hapa naweka nukta katika makala haya ya Afrika Mashariki. Hii leo tulituama kuangaza na kumulika juhudi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kulifanya Ziwa Victoria kuwa sehemu salama. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.